Katika kanisa la Pentecostal Assembly of God Tanzania PAG wilayani Nzega mkoani Tabora limefanyika kongamano la wanawake kupitia shirika la elimu ya Kikristu na maendeleo CEDO, lengo likiwa ni kukuza haki, usawa na uwezeshaji kwa wanawake, wasichana na wanaume kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2025.
Wanawake na wasichana tunapoelekea 2025, ambapo kwenye maadhimisho haya lengo letu ni kwamba kukuza haki, usawa na uwezeshaji wa wanawake na wasichana na wanaume kuelekea uchaguzi mkuu. Tunaelekea uchaguzi mkuu mwezi wa 10 kama alivyosema mgeni rasmi. Ni vizuri kila mmoja ambaye ameshajiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura, na wakati nafasi itakapotangazwa tena kwa mara nyingine kwamba wale ambao wamefikisha umri wa miaka 18 kujiandikisha, kama utakuwa hujajiandikisha basi ujitokeze. CEDO huwa tunapewa nafasi ya kutoa elimu ya mpiga kura, huwa tunaomba Tume ya Taifa na tunapewa nafasi ya kutoa elimu ya mpiga kura. Kwa hiyo ni wahamasishe wananchi akina mama kujitokeza kuweza kuchagua viongozi, na pia sio kuchagua viongozi, kuweza kugombea nafasi za uongozi kupitia kwenye vyama husika. Kwa hiyo tujitokeze ili tuweze kupata viongozi akina mama. Akina mama mkiwa wengi kwenye nafasi za uongozi na katika kutoa maamuzi, mtatusaidia sana na mtasaidia taifa, mtasaidia wananchi.
Aidha, wakati akiwasilisha hotuba yake, mkurugenzi wa shirika hilo la CEDO Mchungaji Japhet Kalegea akabainisha baadhi ya changamoto.
Tuna mtu ambaye amekubali kutoa mashine mbili za kushona halafu na mashine moja ya kukata, na oda imeshapelekwa China. Muda wowote mashine zinaweza zikafika na utengenezaji wa hii mifuko ikaanza haraka iwezekanavyo, ambapo wanawake tunategemea kwamba kwa sababu mashine ni chache, tutawafundisha namna ya kuweza kushona, kukata vile vitambaa, kwa sababu kitambaa kimoja tu, lora moja wanauza milioni 5 kwa tani moja. Ili ununue utoe kiwandani utengeneze hiyo mifuko, lazima uwe na tani moja ambayo ni milioni 5 na laki 5. Bado hizi mashine tatu, kila mashine moja ina dola 800 mpaka 900, na mashine nyingine ya kukata mifuko ina dola 2000. Kwa hiyo ni gharama kidogo, lakini tunategemea huu mradi utasaidia akina mama walioko vijijini, watakuwa wanakuja wanajifunza, wanatengeneza hiyo mifuko, wanakwenda kuuza masokoni kule. Badala ya kuagiza mifuko kutoka Dar es Salaam, kiwanda kinakuwepo mahali hapa hapa Nzega. Kwa hiyo haya ni malengo tulionayo ambayo ni ya kuendelea kuwakuza akina mama. Na sio hivyo tu, tunaendelea kuwahamasisha akina mama kugombea nafasi za uongozi.
Akizungumza katika kongamano hilo, mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wa madini wilayani humo Peter Mashili, ambaye ni mgeni rasmi, ametoa cherehani pamoja na fedha kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya shirika hilo hususani kwa wanawake, ambapo amefafanua umuhimu wa kuwa na herufi U katika kufaulu jambo lolote maishani.
Naomba vitu vitatu. U tatu. U zinakuwa ngapi? Na dunia ijue mimi naongelea U tatu. U ngapi? Hapo ndio nimebase katika hotuba yangu. Na zaidi ya kuwapongeza, lakini naongelea habari ya U tatu. U namba 1. Na katika U tatu hizo nazoongelea, ukifanikiwa kuishi kwazo lazima ufanikiwe. Na ikipelea moja unafeli kupata nyingine. Ziko U tatu. Ya kwanza inatakiwa uwe mvumilivu. Hello? Mbani? Katika maisha ya kina mama wengi wanashindwa kuvumilia kwa sababu hawana uvumilivu. Yu namba 2, huwa mwaminifu. Watu wengi wanatafuta kazi na wengine wamefukuzwa katika taasisi mbalimbali, zilikuwa taasisi binafsi, taasisi za kiserikali, Hata serikali yenyewe, kwa sababu wamekosa uaminifu. Sema unyenyekevu. Unini? Unyenyekevu. Unaweza ukawa mwaminifu, unaweza ukawa mvumilivu, lakini umekosa unyenyekevu. Unaelewa mwenyekiti? Unyenyekevu tu, yaani heshima. Heshima. Na haya yu tatu hizi ukizipeleka kwenye familia, hata kwa mume wako, kwa kiongozi wako, kwa mtu yoyote, ukaona yu tatu, na watasema wewe ni mchawi, wewe una uganga, wewe unajua si kuweka makimbwenda na mambo mengine, kwa sababu unajua siri ya yu ngapi.
Baadhi ya wanawake waliohudhuria kongamano hilo wameshukuru sana, kwani ni fursa kwao hasa kujitokeza kugombea nafasi za uongozi na kushiriki shughuli za uchumi ili kuleta maendeleo.
Kwa majina naitwa Johari Thabiti. Kupitia siku hii ya wanawake duniani, kwanza tunayo furaha kubwa sana kwa sababu ni wanawake ambao tumepambana kupambania haki zetu, lakini pia kupambania familia zetu. Kwa hiyo mimi nawaasa wanawake kupitia siku hii ya wanawake duniani tujitokeze, kwa sababu ni muda muafaka. Sasa siku ya leo imejitokeza muda muafaka, ni mwaka wa uchaguzi. Naomba wanawake tuwe majasiri, tujitokeze kwa wingi, tuvute fomu, tugombee, tusiogope. Mwanamke jasiri ni yule ambaye anathubutu.
Kwa majina naitwa Jacqueline Enoki, bado ni binti. Leo ni siku ya tunaazimisha siku ya wanawake duniani kwenye shirika hili la CEDO hapa. Kwa kweli tuna furaha. Pia nawashauri wanawake wenzangu waendelee kupambana. Na washauri wanawake wenzangu wengine washiriki kwenye mambo ya siasa hizi. Waende wakagombee, wanawake wenzao tupo, tutawapa support.
Katika kongamano hilo wanaume pia walishiriki, ikiwa kujadili changamoto zinazowakwamisha wanawake kushiriki nafasi mbalimbali kuanzia ngazi ya familia, lakini pia kupewa elimu ya usawa wa kijinsia. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani mwaka huu inasema, wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Kutokea wilayani Nzega mkoani Tabora, jina langu naitwa Khadija Omari Mazezele. Mtazamaji, hii ni Mabadiliko Chanya TV, mimi na wewe tupige hatua pamoja.